Mlango unaofuatia mbele, babu la yu'dhi jarahu. Kwa ufupi, mlango huu kuna hadithi ambazo zitakuwa zinazungumzia maudhui kwamba mtu si ruksa kumuuzi jirani yake, la yu'dhi jarahu, bimaana kwamba mtu asimuudhi jirani yake. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya anasema hadathana Abu Yahya maula Ja'data bin Hubayra qal sami'tu Aba Huraira yaqul. Ni hadithi ya Abi Huraira, anasema huyu Yahya maula Ja'data bin Hubayra kwamba amemsikia, anasema sami'tu, nimemsikia Aba Huraira yaqulu, akisema qila linabii sallallahu alaihi wasallam, alisemezwa au aliambiwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Qila linabii sallallahu alaihi wasallam, alisemezwa au aliambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa mara nyingi inakuja aliulizwa, kutokana na ile sentence ilivyokaa, kwa sababu mwisho inaonekana aliulizwa. Qila, aliulizwa au aliambiwa, alisemezwa linabii sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna fulana, imekuja katika dhamiri ya kike, inna fulana. Wanasema ahlul ilmi, inawezekana ni kulikuwa na mwanamke maarufu labda akifahamika na sifa hizo, lakini hadithi haimaanishi ya kwamba inamhusu mwanamke peke yake. Inna fulanata, ama hakika fulani, yani mwanamke, taqumu al-layl, asimama usiku. Asimama kufanya nini? Asimama kuswali swala za usiku. Watasumu nahar, na afunga mchana, bimaana afunga funga za sunna. Watafal, na afanya yani mambo mengi hapa tena ashindwa kuyahesabu. Watafal, na anafanya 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 mambo ya ghairi. Lakini pia watasaddaq, mama huyu atoa sadaka kwa wingi kabisa. Watasaddaq, na anatoa sadaka. Lakini watuudhi jiranaha, anamuudhi jirani yake bilisaniha, kwa ulimi wake. Watuudhi jiranaha, amfanyia maudhi jirani yake bilisaniha, kwa ulimi wake. Bilisaniha, kwa ulimi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la khaira fiha, hakuna khairi kwa huyo. La khaira fiha, yani hakuna khairi katika yani huyo mama huyo. Hiya min ahli an-nar, huyo ni katika watu wa motoni. Hiya min ahli an-nar, huyo ni katika watu wa motoni. Qalu, wakasema masahaba, wa fulanatu, na fulani, yani dhamiri imekuja kwa mwanamke, na kuna mwanamke ambaye tusalli al-maktuba, aswali al-maktuba, kwa maana swala za fardhi, swala zote tano. Wa fulanatu, na mwanamke mwingine tusalli al-maktuba, anaswali swala za maktuba, yakusudiwa anaswali swala za fardhi. Watasaddaqa biathwar, lakini pia anatoa sadaka kwa athwar. Mumana athwar, athwar imefasiriwa chini hapo, ukiangalia chini katika taalik wanasema jamu thawr, jamu thawr yani plural ya thawr, maana yake ni alqit'atu min alaqti, ni kipande cha aqti. Alqit'atu min alaqti, anatoa kipande cha akti cha akti sadaka. Na hiyo alaqti wa huwa aljibni almujaffafi, ni jibini iliyokaushwa ikawa kavu.
Alladhi, ambayo yutakhadhu, jibini hiyo imefanywa imetengenezwa min makhidhi labani alghanam, kutokana na maziwa yale yalokuwa tuseme maziwa ya siagi, tuseme maziwa piwa ya nani, alghanam, kondoo. Kwa hiyo hii biathwar ya kusudiwa ni kipande cha nini, jibini ambayo imekaushwa, iko kavu, na imetengenezwa kutokana na maziwa safi ya nani, ya kondoo, imekaushwa. Kwa hiyo huyu mama anatoa sadaka, anakata kipande, anamgaia mtu, anagaia maskini, wala tuudhi ahadan, wala hamuudhi yoyote, bimaana hamuudhi jirani yake. Wala tuudhi ahadan, wala hamfanyii maudhi yoyote. Faqala Rasulullah sallam, Bwana Mtume sallam akasema, hiya min ahli aljanna, huyo ni katika watu wa peponi. Hiya, huyo min ahli aljannati, ni katika miongoni mwa watu wa peponi. Hadithi ni sahihu, amesahihisha Al-Albani rahimahullahu katika silsilati sahiha, hadithi nambari 190. Hadithi ya Abi Huraira anasema, sami'tu an Abu Yahya maula Ja'da bin Hubayra qal sami'tu, nimemsikia Abu Huraira yakulu, akisema, qila linnabii sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa alisemezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna fulana, hakika fulani, taqumu al-laili, asimama usiku. Mwanamke, lakini ni kwa hadithi kwa watu wote, sio kwa mwanamke peke yake. Asimama usiku, aswali usiku, watasumu nahari, na afunga mchana, afunga funga za sunna, Jumatatu afunga Alhamisi, afunga masiku yale yanaitwa masiku meupe. Alimuhimu, watasumu nahari, na anafunga mchana, watafal, na anafanya kaza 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 katika mambo ya khairi, watasaddaqa, na anatoa sadaka huyu mama huyu, lakini watuudhi jiranaha, anamfanyia maudhi jirani yake, bilisaniha, kwa ulimi wake. Kwa hapa imekuja maudhi yaliyokuja hapa ni ya ulimi. Nakumbuka wale ambao siku ya mwanzo kabisa tulipokuwa tukitoa maelezo ya jirani, nani jirani, tulitoa anwa ya maudhi. Tulitoa mfano, nakumbuka kwa wale waliohudhuria, miongoni mwa maudhi ya majirani ni tatadlu ila maharimihim wa nadharu ila nisaihim wa tatabba auratahum, kuchungulia chungulia. Ikawa mtu anachungulia kwa jirani, kakaa dirishani, kafungua pazia kidogo, anatazama jirani yake anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi. Labda jirani yake amekuja na kigari, anatazama anashusha nini na nini. Sasa yote hii ni maudhi haya, anachunguza, watataba auratahum, haya ni maudhi jirani, ani aibu zao, wana nini leo hawa, mbona wako kimya sana hawa majirani? Ukiona hivyo basi hamna mlo, hamna mlo. Na vile vile watanasatu alaihim, na kuwasikiliza. Haya pia vile ni maudhi, kwamba nyinyi mko nyumbani kwenu mnazungumza mazungumzo yenu ya kifamilia na hivi, kumbe majirani mtu anapiga sikio hivi, kumbe hii ni maudhi haya. Watajassusu ala ahwalihim wa kashfu asrarahum, kueneza siri zao, yote haya inaingia katika masala ya ujirani. Na vile vile wa idhauhum biraf'i alati lahwi wal ghina'i al-muharram, Na maudhi mengine majirani ni pale mtu kufungua redio sauti kubwa, nyimbo za haramu, yani mradi ikaa vurugu. Haya ni maudhi. Au wa min dhalika wad'u alhawayanat, katika maudhi ya jirani ni mtu kufuga wanyama. Anafuga mtu pengine ndani ya nyumba yake, nyumba ya majirani, yani yeye na jirani yake. Sasa afuga paka, ana mapaka, watuyur, anafuga vile vile kasuku, njiwa, kuku, allati tuudhihim biraihatiha, ambao hawa wanyama kama majipaka, ndege hawa, kuku, sijui nani, njiwa, sijui nani nani nani, wana harufu, harufu ile yote inaenda kwa jirani. Haya ni maudhi mbalimbali. Sasa kilicho ninachotaka kukueleza hapa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameeleza udhi la aina hii moja, kwamba huyu mwanamke anamuudhi, anamfanyia maudhi jirani yake bilisaniha, kwa ulimi wake, maneno, yani vitu ambavyo vinavyokuwa vyasemwa vinaudhi. Umekaa nyumbani kwako na familia yako na kwa heshima na taadhima, ikawa jirani atoa matusi, uko mbele ya mkweo, uko mbele sio ya nani, shemeji zako, jirani huko anaporomosha matusi. Mnataka kuziba masikio, hamzibi kimasikio. Sasa ndio kitu chake kikifika saa fulani, yeye ni ndio muda wake wa kutukana. Neno moja tusi, neno moja tusi, neno moja tusi. Nyinyi majirani huku mnamudhika. Sasa huyo ndio alozungumziwa hapa. Au ana matusi, yani wanasema ana ile kauli za rejareja, matusi ya rejareja, kiasi ambacho azungumza neno ikawa kumbe ndo anakusemeni nyinyi, anakutukaneni nyinyi. Pengine anaweza akaimba tu, akaimba nyimbo, kumbe ile nyimbo inafanya nini? Inakupigeni vijembe nyinyi. Sema hamuwashi sio hamzimi, nendeni juu mkazibe. Sasa kumbe anakwambia ni nyinyi. Almuhimu ikawa jirani ulimi wake mbaya na sasa, yani anawaudhi. Sasa huyu ndo Mtume sasa akasema qal la khaira fiha, huyo hana khairi, hiya min ahli nar, huyo ni katika watu wa motoni. Sasa angalia haya mema yote, kuswali usiku, kufunga mchana, kutoa sadaka na mambo mengine, watafala yani anafanya mambo mengi, lakini jambo moja tu, amuudhi mtu jirani kwa ulimi wake, min ahli nar, katika watu wa motoni. Qalu, wakasema wa fulana tusalli almaktuba, na kuna mama mwingine yeye anaswali sala za fardhi, watasaddaqa bi athwar, na anatoa sadaka na kwa kipande kile cha jibini iliyokuwa kauka, kwa kuonesha kwamba ni kipande kidogo, kwa sababu jibini haiwi katika sufuria kubwa, yani inakuwa kidogo tu. Kwa hivyo atoa sadaka kipande. Lakini hata hivyo mama huyu wala tuudhi ahadan, hamfanyii maudhi jirani yake. Faqala Rasul sallam, Bwana Mtume sallam akasema kwamba hiya, huyo min ahli aljanna, ni yuko katika watu wa peponi, kwa sababu hakumuudhi jirani yake. Hadithi inayofuatia hapo mbele ni hadithi ambayo hatutoisoma. Hatutoisoma. Kwa nini? Kwa sababu hadithi hii ni dhaifun. Hadithi dhaifu alafu refu refu sana. Imeanzia ukurasa wa 63 ikaenda 64 ikamalizia ukurasa 65. Angalia hapo. Ameandika Shekhe dhaifu isnadi. Hadithi hii sanadi yake ni dhaifu, Na Ammaratu majhul wa ammatuhu ma ariftuha والراوي عند عبد الرحمن بن زياد وهو الأفريقي ضعيف ليس في شيء من الكتب السنة. Kwa hivyo hadithi hii ni dhaifu, hatutoisoma. Kwa nini tunairuka? Kwanza ishakuwa dhaifu, kwa maana hatuwezi tukachukua lolote katika hadithi hii kwa maana ya faida. Hadithi dhaifu inakuwa ni dhaifu, inatoa ndani ya kapu. Ingawa kuna baadhi ya watu wakasema hadithi dhaifu unaweza kuitumia katika targhibu na tarhib, nafikiri tushaeleza sana hilo. Lakini maulama almuhaddithun wa ulama wa hadithi ambao ni manhaji ya salafu wasema kwamba hadithi dhaifu inabakia ni dhaifu, na vile vile tutaiacha kwa sababu ni refu sana, itatupotezea muda mwingi katika kuisherehesha na katika kuelezea, yani kwa maana neno baada ya neno. Kwa hiyo tunaiacha kama ilivyo hadithi hiyo, hatutoigusa. Kwa hiyo tunaruka tunakwenda katika hadithi nyingine inayofuatia hapo mbele, ni hadithi ya Abi Huraira. An Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa sahaba al-Jalil Abi Huraira, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yadkhulul janna, haingii peponi, man la ya'manu jaruhu, yule ambaye jirani yake jaruhu, la ya'manu, hasalimiki, bawaiqahu, na shari zake au uovu wake au ubaya wake. Hii neno bawaiqa, neno hili sasa linaitwa bawaiqu. Neno bawaiqu kwa maana ya shari, uovu, ubaya, dhulma na vitu kama hivyo vyote vinaingia, inaitwa bawaiqu. Bawaiqu. La yadkhulul janna, haingii peponi, man la ya'manu jaruhu, yule ambaye jirani yake hasalimiki. Si una jirani? Sasa huyo jirani yako hasalimiki na shari yako, kwa lugha nyingine. La ya'manu jaruhu, jirani yake hasalimiki, bawaiqahu, na shari yake na uovu wake na dhulma zake na khadaa zake, basi huyo haingii peponi, kwa sababu jirani yake anamuudhi na shari mbalimbali na matatizo mbalimbali na uovu mbalimbali. Kwa mtu huyo hawezi kuingia peponi. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira qala anna Rasulullah sallam qala, Bwana Mtume sallam amesema, la yadkhulul janna, haingii peponi, man la ya'manu jaruhu, yule ambaye hasalimiki jirani yake na bawaiqahu, bawaiqahu, na uovu wake na shari zake. Kwa maana kwamba wewe unapokuwa jirani yako, si una jirani, sasa jirani yako wewe hasalimiki na uovu wako na shari zako, basi wewe huingii peponi. Hii ndio maana ya hadithi. Hadithi ni sahihun, amesahihisha Al-Albani rahimahullahu katika silsilatu sahiha, hadithi nambari 549. Sasa hii hadithi ni kama ile hadithi ya mwanzo tulisoma. Ni hivi, tulisoma huko hadithi la taqumu saa hatta yaqtula ar-rajul akhahu ajarahu wa akhahu wa abahu. Kumbe hadithi ni refu. Sasa hadithi hii imekuja katika sura nyingine ambayo iko katika Sahihi Muslim naona peke yake. Sasa labda tuisome hiyo nyingine alafu tuunganishe na hii. Tutaipata wapi? Tutaipata katika Riyadhus Salihin cha Al-Imam An-Nawawi. Ameandika mlango maalum kuhusu haki za jirani, akaiandika hii hadithi kwa urefu wake au katika sigha nyingine. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, bwana Mtume sallam amesema. Sasa imekuja hivi: wallahi la yu'minu, wallahi La yu'minu, wallahi la yu'minu. Kwa hivyo Mtume akaapa mara hizi mara tatu, naapa la yu'minu, hajaamini. Wallahi naapa la yu'minu, hakuamini. Akarejea mara tatu, Allahu la yu'minu. Qila, akaulizwa, man, ni nani ya Rasulullah huyo ambaye hana imani, hakufika katika daraja ya imani? Akasema alladhi, ni yule ambaye la ya'manu jaruhu, hasalimiki jirani yake na nini, bawaiqahu, na shari yake. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo imekuja katika sura nyingine hiyo kwamba Mtume ameapa mara tatu kwamba hawi mtu mu'min, bimaana hawi mwenye imani kamili. Mara tatu, wallahi mtu hajakuwa mu'min, wallahi mtu hajakuwa mu'min, wallahi. Akaulizwa nani ya Rasulullah? Akasema yule ambaye majirani zake hawasalimiki na shari zake na uovu wake, huyo hajakuwa mwenye kuamini. Wa fi riwaya, na katika riwaya li Muslim ndio imekuja hii tulioisoma hapa leo katika Sahihi Muslim, ikaja peke yake la yadkhulul jannata, haingii peponi ma la yamanu jaruhu bawaiqahu. Akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika kusherehesha hadithi hii tuliyosoma sasa hivi katika sharh ya Riyadhus Salihin, akasema kwamba anna nabii sallam aqsama thalatha marrat, ameapa mara hizi tatu kama tulivyoona katika riwaya. Na aliposema man la ya'manu jaro bawaiqahu, nini maana yake? Maana yake akafasiri shekhe, yani ghadaruhu, yani ikawa huyu jirani ni mdanganyifu sana. Kwa hivyo ikawa jirani yake hasalimiki na udanganyifu wake, au lugha ya sasa ni kwamba mtu mrongo, urongo. Wa khianatuhu, kwa maana jirani yake hasalimiki na khiana zake, na kuwa na khiana nyingi. Wa dhulmuhu, na dhulma yake. Wa udwanuhu, na uadui wake. Kwa Sheikh Uthaymeen akataja mambo kama manne: uongo, khiana, dhulma na uadui. Ndio tafsiri hiyo bawaiq. Bawaiq yani kwa kusema uovu na ubaya. Kwa hiyo jirani akifika hatua hii akawa ni mrongo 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 kwa jirani zake, mdanganyifu, yani kuna ile hali ya lugha ya kisasa msanii, tapeli tapeli, na dhulma dhulma, mdhulumaji dhulumaji, na mgomvi mgomvi tu, jambo dogo tushajenga uchuki na uadui, basi ndo huyu haingii peponi. Akasema Sheikh Uthaymeen, falladhi la ya'man jaruhu min dhalika laysa bimu'min. Katika riwaya, yeyote ambaye alikuwa mwenye sifa hizi, mtu mshari sana, muongo, dhulma, huyo si mu'min, kwa maana ya kwamba ile imani yake haijakuwa katika ukamilifu. Wa idha kana yaf'alu dhalika, na hata kama afanya hivyo, wa idha kana yaf'alu dhalika wa yuqi'ahu fi'lan fahuwa ashad. Wa fi hadha, anasema Sheikh Uthaymeen katika kusherehesha hadithi hii tuliyosoma sasa hivi, dalilun ala tahrim al-udwan ala al-jar, ni haram mtu kumfanya uadui na jirani yake, ikapaka na chui, wanasema ni haramu mtu kumfanyia uadui jirani yake. Na uadui huu sawaa kana dhalika bilqauli au bilfi'li, ni mamoja. Ikawa mtu amfanyia uadui jirani yake kwa maneno au kwa vitendo. Amma bilqauli, ama kwa kusema, yani kutamka na kuzungumza, ni hivi. Sheikh akasema hivi, bi an yasma'a minhu ma yaz'ajuhu wa yuqalliquhu, ni kama mtu akawa azungumza maneno yale yakawa yanamuudhi jirani na yanamtia ile wanasema jakaroho jirani, apurumosha mineno ikawa jirani pale anaingia katika huzuni kubwa kutokana na maneno yake, au wazungumza maneno ikawa maneno yale jirani anakuwa yanamdhalilisha, yani anajihisi jirani, bwana huyu bwana jirani yetu basi, haya bwana, haya bwana. Kuna majirani ndugu zangu Waislamu, wewe acha hivi hivi umekaa katika majirani mnafahamiana, lakini kuna majirani kwa kusema kweli wanakuwa na maneno ya maudhi kabisa, unaudhika. Hauudhiki wewe tu na familia yako yote, watoto, mkeo, si nani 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 nani, yani maneno yake yanakuwa ya mkato, maneno ya kutupatupa, maneno ya ufedhuli, maneno hana tamko jema lolote. Huyu ndo alozungumzwa hapa kwamba mtu anamuudhi jirani kwa kuzungumza maneno ya ufedhuli kwa jirani wake. Kalladhina, lakini vile vile kumuudhi jirani kwa kusema, anasema shehe, kama wale ambao yaftahuna radio au television au ghairahuma bima yasma'u fayaz'aju aljiran, bimaana anafungulia sauti full, ikiwa redio, ikiwa televizioni, mpaka jirani wanakasirika. Afungua mziki usiku pengine, yani mpaka majirani anasema, huyu bwana vipi? Anasema Sheikh, fa inna hadha la yahillu lahu, hiyo si halali kwa mtu kumcha jirani. Kuna watu kila siku wagongoe mlango, jirani, punguza basi sauti kidogo. Haya bwana, haya bwana. Siku ya pili anazidisha zaidi ya ile, jirani, punguza sauti kidogo. Mwisho mtu anafika anakwenda kwa mjumbe, mjumbe, bwana nimekuja, nini bwana, pale tuna jirani yetu bwana, anatuudhi, anafungua redio au TV bwana, tunaomba utusaidie kama wewe ni serikali. Kwa mjumbe anaitisha kikao sasa. Sema bwana huyu, wewe bwana vipi? Mimi unajua sina bwana, usiwaudhi wenzio. Unafungua redio fuli, nani jirani zako wengine wagonjwa, wengine watoto, wengine hivi na hivi, wengine hivi na hivi, acha tabia hiyo. Kwa hivyo wako watu majirani sampuli hizo wafungulia redio katika hali ambayo basi tukumuudhi jirani mwenzake. Kuna ufunguliaji mwingine wa redio inawezekana kawa ni matani, wanasema utani wa jadi. Ikawa mtu kafungua redio sauti kubwa, lakini kumbe ni muda maalum na tukio ambalo linatokea katika hali ambayo ni nadra sana. Akasema Sheikh Uthaymeen vile vile, hatta law fatahahu ala kitabillahi wa huwa mimma yaz'aju aljiran bisautihi, hata kama mtu atafungulia Qur'ani, si Qur'ani nasema Qur'ani, kwani kuna ukafungulia Qur'ani pengine wewe unataladhadh kabisa, unahisi saraha, unasikia sauti ya Sudaisi, sauti ya Mahir, Shuraim, lakini umefungua full, wenzio huko majirani wanaziba masikio. Hii pia haifai. Mtu asiakajenga hoja, bana Qur'ani tena nayo basi ndio itamuudhi mtu. Ni kwamba maadamu itakuwa inamuudhi jirani, hata Qur'ani al-Karim haifai. Au mtu achilie mbali jirani, sasa hivi kuna hizi selula hizi, mtu mmekaa sehemu, basi ataanza mtu kufungua, labda kuna mawaidha amsikiliza shekhe wake pengine wa kisalafi, sauti hilo anawaudhi watu wote pale, majirani waliokaa pengine labda kazini, ofisini, au mtu ana duka, kuna maduka mengine mengi, duka la spare hili si nani, si mkweche, si nani nani. Sasa huyu kafungua redio sauti kubwa, anasikiliza mawaidha, anawaudhi wote pale. Kisa nini? Mimi nasikiliza mawaidha bana, jambo la ni kwamba haifai kuwaudhi majirani kwa namna yoyote kufungua sauti hiyo. Anasema wa amma bilfi'li, ama kwa upande wa matendo sasa, kwamba mtu jirani anamuudhi jirani yake kivitendo ni hivi, fayakun biilqai alkanasat, Haula babi ni mtu kwenda kutupa takataka mlangoni mwa jirani yake, asafisha, asfagia, afyagia pengine katika uwanja nje, lakini zile takataka anazikwenda kuzisogeza jirani na mlango wa jirani yake. Hii vile vile ni katika maudhi. Watadhiqi alayhi inda madakhil babi, au jirani ikawa anamfanyia inda jirani yake, alimradi tu kwamba akitaka hata kuingia nyumbani kwake basi aingie kwa shabu katika mlango geti lake ile hapa. Kwa hiyo mtu ana gari anakwenda kupaki nje ya geti la jirani yake. Jirani anataka kutoka na gari yake huko, anakuta mbele kuna gari. Vipi? Jirani anataka kuingia ndani ya nyumba lake, kuna geti, anakuta jirani kapaki gari. Sasa hii vile vile shekhe anasema ni katika kumuudhi jirani, au bidaqa, au suala la kugonga gonga milango na vitu kama hivyo, unagonga milango ya jirani, au ma ashbaha dhalika bima yadhuru. Almuhim idhan yuhram ala aljari an yu'dhiya jarahu bi ay shay'in, ni haramu jirani.